Habari za wakati huu, Merry Christmas. Hii ni Azam News. Jina langu ni Rehema Salim. Kwanza tupate muhtasari wa habari. Watanzania washerehekea Christmas wakitakiwa kulipa kodi.
Gesù nei volti dei bambini siriani.
Ujumbe wa Christmas wa Papa Francis wasisitiza kusitisha umwagaji damu.
Wasipoondoka tarehe 1, sisi tutawaondosha kwa nguvu.
Wafugaji hatarini kunyang'anywa vitalu wakishindwa kuvilipia.
Lakini hajaanza hata kuuza chochote, anasema kwamba mimi nataka kufanya biashara.
Na vijana watakiwa kuacha kubweteka na kuisubiri serikali pekee. Askofu mkuu wa jimbo la Katoliki Zanzibar Mhasham Agustino Shao amewataka wafanyabiashara nchini kuacha tabia ya ukwepaji kodi, kwani vitendo hivyo vinalikosesha taifa mapato ambayo yangesaidia kwenye harakati za upatikanaji wa maendeleo. Mhasham Shao ametoa kauli hiyo alipokuwa anaongoza ibada ya kitaifa ya Christmas iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Yosef Shangani mjini Unguja, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Mtumwa Saidi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni misa ibada takatifu ya sikukuu ya Christmas iliyofanyika mapema asubuhi ya leo katika kanisa la Minara Miwili. Askofu Shao anatumia mahubiri ya misa hiyo kuwataka wafanyabiashara kuiunga mkono serikali katika mapambano dhidi ya ukwepaji kodi, akisisitiza kuwa suala hilo halikubaliki ndani ya Kristo.
Wengi wapo katika dhana ya kwamba ukiibia serikali, ukiibia umma hakuna dhambi, hakuna kosa, mradi usikamatwe. Tunapenda tuwatangazie leo rasmi kutoka kwa ujumbe wa huyu tunayemwadhimisha leo, kuibia umma au kuibia serikali, kutolipa kodi na mengine ni dhambi kubwa kabisa katika jumuiya ya binadamu.
Aidha, Askofu Shao anaona ipo haja kwa serikali na vyama vya siasa kuelewa dhana ya demokrasia, kwani imekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa.
Kwa kiasi kikubwa vyama hivi vimelete mwanga na uwazi serikalini. Matokeo ya mize na mizengwe tunayasikia juu ya chaguzi ndogo za madiwani na hata wabunge huko bara ni ishara tosha kwamba hatujafahamu maana ya demokrasia, yaani kutofautiana, lakini bado kubakia wamoja.
Nao waumini wa dini ya Kikristo waliohudhuria ibada hiyo wamepongeza hotuba ya askofu huyo na kuishukuru serikali kuendelea kudumisha amani nchini.
Na tuendelee kutunza watoto. Haya mawimbi ya uharibifu kwa masuala ya watoto tuendelee kuwatunza na kuwasaidia. Na kila mmoja jaribu kuwa mlinzi wa mwenzake.
Kwa hivyo amegusa sehemu mbalimbali akihusianisha sherehe za kuzaliwa Yesu na maisha ya kwetu ya kibinadamu. Imekuwa ni faraja kwetu sana hapa Zanzibar.
Siku kama leo, ndugu jamaa, marafiki wanajumuika pamoja katika kusherehekea sikukuu ya Christmas katika maeneo mbalimbali ulimwenguni, ambapo hapa Zanzibar waumini wengi wamejitokeza kushiriki ibada ya misa hii takatifu katika kanisa hili la Minara Miwili wakiwa na hali ya bashasha. Nikiripoti kutoka hapa kanisa la Minara Miwili mjini Unguja, Tumwa Saidi, Azam News.
Sherehe za Christmas zimefanyika katika maeneo mbalimbali ambapo ujumbe umekuwa ni kuwakumbusha Watanzania kuwa wanyenyekevu na wenye upendo ili amani iendelee kutamalak. Waumini wamekumbushwa kulinda amani, kwani kupotea kwa amani kumekuwa sababu ya mataifa mengi kupoteza fedha nyingi badala ya kuzielekeza kwenye shughuli za maendeleo. Sheila Mkumba anakuja na maelezo zaidi.
Hapa ni katika kanisa la Azania Front jijini Dar es Salaam, ambapo ni miongoni mwa makanisa ambayo waumini wamejitokeza kwa ajili ya kufanya ibada hii ya sikukuu ya Christmas.
Dunia sasa hivi bajeti zake ni kubwa sana sana kwa kulinda amani. Laiti kama tungekuwa na amani, bajeti nyingi ya amani ingeenda katika maendeleo mengine. Mungu atusaidie sisi Wakristo tulio sehemu ya jamii katika ulimwengu huu kuidumisha amani. Tusiwe watu wa kuharibu amani, tuwe watu wa kudumisha amani. Tuzipeleke habari za amani kuliko habari za kuvunja amani.
Wilayani Masasi, ibada ya Krismasi imehudhuriwa na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, ambaye ametoa ujumbe wake, na Padri Ponda Paulinu.
Katika nchi yetu tumebahatika kuwa na amani. Tuko katika awamu ya tano ya uongozi wa taifa. Ametunusuru na vita ambazo jirani zetu wengine wamepitia. Tuwe wanyenyekevu mbele yake, lakini zaidi wenyewe kwa wenyewe.
Sisi tunaoamini Kristo tunatakiwa kuwa watu wa imani na matumaini, hata kama ulimwengu tunaoishi unatawaliwa na vita, hata kama ulimwengu tunaoishi unatawaliwa na chuki, hata kama ulimwengu tunaoishi unatawaliwa na njaa, utekaji, mauaji.
Ibada ya Krismasi mkoani Singida imeendana na ujumbe mahususi kwa Wakristo kuachana na vitendo vya ubakaji, ushirikina na uuzaji wa binadamu.
Kila mmoja apige vita vitendo hivyo. Ni vitendo ambavyo ni kinyume cha imani yetu, ni kinyume cha Noeli, ni kinyume cha Krismasi.
Wakati jijini Dar es Salaam kumekuwa na utulivu na hakukuwa na msongamano wa magari, huku watu wakijitokeza kwenye fukwe za bahari.
Ilikuwa ni nzuri, watu wana enjoy. Nashukuru Mungu kwa ujumla. Tumeiona siku ya leo. Kuna watu walitaka kuiona pia hajaiona.
Sikukuu ni nzuri, tunapunga upepo, tumekuja kutembea, kufurahi basi.
Sherehe ya sikukuu ya Krismas ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika tukio ambalo lilitokea zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameongoza ibada ya Christmas huko Vatican, ambapo ametumia nafasi hii pia kupeleka ujumbe mzito kwa kuanza na mazungumzo ya kumaliza machafuko yanayoendelea Mashariki ya Kati. Papa Francis pia ametoa wito kwa kushughulikiwa kwa migogoro inayoendelea kwenye nchi za Syria na Venezuela, ambapo kumekuwa na umwagaji damu uliosababishwa na tofauti za misimamo ya kisiasa. Nurdin Suleiman anakusimulia zaidi.
Papa Francis alijitokeza hapa akitumia lugha ya Kiitaliano na kwanza akawasalimu mamia ya waumini waliojitokeza katika kanisa la Mtakatifu Peter Basilica, ambapo wengi walikuja hapa kusikiliza ujumbe wake, naye akaeleza yanayoendelea huko Mashariki ya Kati.
Vediamo Gesù nei bambini dell'Iraq, ancora ferito e diviso dalle ostilità che lo hanno interessato negli ultimi 15 anni. E nei bambini dello Yemen, tra israeliani e palestinesi. In questo giorno di festa invochiamo il Signore la pace per Gerusalemme e per tutta la Terra Santa.
Tunamwona Yesu kwa watoto wa Mashariki ya Kati wanaoendelea kuteseka kutokana na mgogoro kati ya Israel na Palestina. Katika sikukuu hii tumuombe Mungu amani kwa Yerusalemu na kwa ardhi yote takatifu.
Preghiamo perché tra le parti prevalga la volontà di riprendere il dialogo e si possa finalmente giungere a accordati tra loro e internazionalmente riconosciuti.
Wote tuombe mazungumzo yaanze kati ya pande mbili ili zifikie suluhu itakayoleta amani baina ya mataifa.
Nella penisola coreana si possano superare le contrapposizioni e accrescere la fiducia reciproca nell'interesse del mondo intero.
Papa Francis pia akatumia nafasi hii kupeleka ujumbe wake kwa mataifa yote yanayopitia magumu, ikiwemo umwagaji wa damu unaowagusa watoto.
Vediamo Gesù nei volti dei bambini siriani, ancora segnati dalla guerra che ha insanguinato il paese in questi anni.
Tunamwona Yesu kwenye nyuso za watoto wa Syria zinazokabiliwa na vita katika miaka hii na kusababisha umwagaji mkubwa wa damu kwenye nchi hiyo. Watu wanaoipenda Syria wanapaswa kuheshimu utu na kuonesha utayari wa kuijenga upya jamii hiyo bila kujali makabila na dini zao.
Possa l'amata Siria ritrovare finalmente il rispetto della dignità di ogni persona attraverso un comune impegno a ricostruire il tessuto sociale, indipendentemente dalla appartenenza etnica e religiosa.
Tunamwona Yesu kwa watoto wa Iraq wanaojeruhiwa na kuumizwa na machafuko yaliyodumu miaka 15 na watoto wa Yemen waliosahaulika wanapata shida ya kibinadamu kama njaa na kuongezeka kwa magonjwa.
Vediamo Gesù nei bambini dell'Iraq, ancora ferito e diviso dalle ostilità che lo hanno interessato negli ultimi 15 anni.
Tunamwona Yesu kwa watoto wa Afrika, hasa kwenye mataifa wanayoteseka kama Sudan Kusini, Somalia, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Kati na Nigeria.
Sulla popolazione che subisce la fame e il diffondersi di malattie.
Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani. Amesema Krismasi hii inapaswa kutumika kwa ajili ya kuhakikisha amani inapatikana ulimwenguni kote na kuondokana na umwagaji wa damu unaoendelea maeneo mbalimbali ulimwenguni.
Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
Msimu wa sherehe za Krismas umeshuhudia mkoa wa Kilimanjaro ukifurika kutokana na utamaduni wa watu wa mikoa ya kaskazini kurejea nyakati za sikukuu za mwisho wa mwaka, wengi wakitumia neno la kwenda kuhesabiwa. Enos Masanja anatueleza hali halisi iliyopo Moshi.
Mkoa wa Kilimanjaro una wakazi wapatao 1,500,000, lakini wakati huu idadi hiyo inakadiriwa kufikia maradufu kutokana na wageni wengi kutoka mikoa mbalimbali wanaokuja kusherehekea sikukuu hiyo maarufu duniani. Ipo mitazamo miwili katika sherehe hizo, mosi ukiwa ni ule uliobeba mapokeo ya mila na desturi.
Wengi kama binafsi niseme tunapenda kuja ili kwamba tukutane na ndugu, maana ndo wakati wa kukutana na ndugu tujuane, maana sasa tumezaa watoto na ndugu wangu amezaa mtoto, hawajuani. Pengine hata wakikutana huko mjini wanaweza kuoana, lakini hii ya kukutana pamoja inakuwa nzuri kwa sababu wanakuja wanajuana wote.
Mgeni akija mwenyeji anafaidi. Kwa hiyo wageni wanapokuja wanatuletea zawadi, wanatuletea fedha, wanatuletea vyakula, tunafurahi pamoja nao.
Huku nimekuja kusherehekea Christmas pamoja na babu yangu na bibi yangu Udu, sababu napenda tukae wote pamoja tusherehekee Christmas pamoja.
Mtazamo mwingine ni ule wa kiroho unaozungumzia kuzaliwa kwa mkombozi wa ulimwengu Yesu Kristo aliyezaliwa katika mji wa Bethlehemu nchini Israel miaka 2000 iliyopita.
Tunajifunza jinsi Mungu anavyotupenda. Christmas ni kujiandaa mioyo yetu.
Kwa ni wasihi tukae karibu na Mungu, tutafakari ujio wa Yesu Kristo, alikuja kwa ajili ya nini, ili tufanye yale mapenzi ya Mungu. Tusivutwe na dunia hii tukaja tukakosa uzima milele siku ya mwisho.
Ni wakati huu ambapo pombe ya kienyeji ya mbege hutumika kuleta burudiko asilia. Ujio wa wageni kutoka nje ya mkoa huleta faraja kubwa ya kiuchumi katika mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia huwaleta pamoja waumini wa madhehebu ya Kikristo kutoka sehemu mbalimbali kuabudu pamoja makanisani, ukitimiza andiko la kibibilia lisemalo kuzaliwa kwa Yesu Kristo huleta furaha kwa watu wote na amani kwa wale aliowaridhia. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Mkoani Ruvuma, sherehe za Krismas zimekuwa shubiri kwa wafanyabiashara ambao wamelazimika kushusha bei za bidhaa zao ili kupata wanunuzi. Mawazo Mwaijengo anatueleza zaidi.
Huu ni mlango wa kuingilia soko kuu la mjini Songea, ambapo kama unavyoona hapa niko mwenyewe, lakini nyuma yangu kwa mbali wanaonekana watu. Tutaingia huko ndani kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara wa soko hili, lakini na wateja waliofika mahala hapa kwa ajili ya kujipatia bidhaa mbalimbali ama mahitaji mbalimbali kwa ajili ya sikukuu za msimu huu wa Christmas. Hali ya ndani ya soko kuu hapa Songea mjini ni ya kawaida. Hakuna msongamano wa watu tofauti na tulivyozoea kuona sikukuu za miaka mingine. Wafanyabiashara na wateja wa soko hili wanaizungumziaje hali hii?
Mfano labda ile miaka ya nyuma nilikuwa nauza mpaka 1,800,000, lakini sasa kuanzia jana hamna kitu, tumeuza tu 30,000 40,000. Kwa kweli biashara ni ngumu sana kwa biashara zetu hizi za viungo hivi vya pilau.
Unavyoona wewe mtangazaji, hapa wateja hamna. Hali si mzuri kabisa, tunauza kidogo kidogo, anakuja mteja huyu kuku mmoja, wawili, watatu.
Hali halisi ndio hiyo hapo unaendelea kuiona ndani ya soko kuu hili la Songea, ambapo wafanyabiashara wanalalamika hali si shwari. Biashara imekuwa ngumu kuliko vile walivyokuwa wametarajia.
Kwa siku hizi za sikukuu matarajio yangu aga kama ni viazi nauza gunia 4, 5, ila kwa siku hizi mauzo yamepungua sana, yani toka jana mpaka leo gunia 2 tu.
Kwa kweli kwa upande wangu mimi sijaona kama kuna mabadiliko ambayo yanalete mteja ashindwe kula.
Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma imejipangaje kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unaendelea kuwepo?
Jeshi la polisi tumejipanga kikamilifu kushirikiana na vyombo vyote vya dola katika kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wote watakaojihusisha na uhalifu, vurugu za aina yoyote au vitendo vya uvunjifu wa maadili Katika mikesha ya sikukuu za Krismasi na mwaka mpya.
Nikiripoti kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.
Naam, hii ni Azam News, tuende kwenye mapumziko mafupi. Unaendelea kuangalia Azam News. Jina langu ni Rehema Salim. Wafugaji wadogo wanaomiliki vitalu vyenye ukubwa wa ekari 20,000 kwenye ranchi ya Mzeri iliyopo kati ya wilaya ya Handeni na Korogwe mkoani Tanga wametakiwa kulipa malimbikizo ya kodi wanaodaiwa yanayofikia milioni 306 na kama wakishindwa watanyang'anywa vitalu hivyo. Mariam Shedafa anakuja na maelezo zaidi.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina amesema kuwa licha ya wafugaji hao wanaomiliki vitalu kwenye ranchi ya Mzeri kulipa kodi ya shilingi 1000 kwa hekari kwa kila mwaka, lakini bado wamekuwa hawalipi kodi hiyo, jambo ambalo linakosesha serikali mapato.
Ifikapo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2018, wale wote wenye vitalu wote Mzeri ambao hawajalipa kodi ya serikali wapishe maeneo yetu, waondoke kwenye maeneo yetu. Wasipoondoka tarehe 1, sisi tutawaondosha kwa nguvu.
Mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe, ambaye pia anakaimu katika wilaya Korogwe, amesema kuwa ataendelea kulinda mazao na rasilimali za mifugo kwa kusimamia sheria ndogondogo ambazo wamejiwekea.
Kwa upande wa sisi kama wilaya, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba serikali inapopeleka mpangilio mzuri kuhakikisha kwamba sasa uzalishaji unakuwa mkubwa hapa, sisi kama wilaya tutalinda kuhakikisha kwamba mifumo yote inatakiwa kusimamiwa ili mazao ya mifugo hii yaweze kunufaisha nchi, tutasimamia sisi kama wilaya.
Hata hivyo, Waziri Mpina amewataka wafugaji wanaomiliki vitalu katika ranchi ya Mzeri kuhakikisha wanaweka miundombinu inayolingana na ukubwa wa eneo na kuzingatia matumizi bora ya ardhi. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Naibu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amesema itakuwa vigumu kwa vijana kufikia ndoto zao ikiwa hawatajiunga kwenye vikundi na kubuni njia mbadala za kuwaingizia kipato, huku wakikaa vijiweni wakitegemea serikali pekee. Kakuru Msimu anakuja na maelezo zaidi.
Sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007 imeainisha mambo mbalimbali yanayohusu vijana kujikwamua kiuchumi. Kwa kulitambua hilo, naibu spika anaona bado vijana wanayo fursa ya kuzifikia ndoto zao.
Kila mtu aanze sehemu ndogo. Ni rahisi sana mtu kuweza kumsaidia yule ambaye kuna kitu anafanya, anauza mandazi kilo 2, anataka zifike 5, ni rahisi. Lakini hajaanza hata kuuza chochote, anasema kwamba mimi nataka kufanya biashara. Kwa hiyo niwaombe waanze na hizo hizo biashara ndogo ndogo, ndo zinaenda zikikua, na wakijiunga pamoja ni rahisi zaidi kufikia fursa za mikopo.
Kulingana na mratibu wa Shopu Maria Dominiki, vijana bado wana kasumba ya kusubiria ajira serikalini.
Vijana wenyewe changamoto walionayo ni kujitambua. Vijana wengi bado hawajitambui, lakini pia vijana wengi wanapenda mabadiliko ya haraka, wanataka faster faster. Kuchukua muda wa polepole hawapendi.
Lakini ukosefu wa mitaji na jinsi ya kuzitambua fursa hizo pia ni kikwazo kwa vijana hawa kufikia malengo yao.
Changamoto kubwa ambayo naiona katika fursa ni mtaji. Sina mtaji wa kutosha.
Ukiangalia sera ya maendeleo ya vijana ya taifa ni kwamba imetungwa tangia muda mrefu sana, lakini je, imefikia asilimia ngapi vijana husika wenyewe?
Hivi karibuni mkoa wa Mbeya umefanya kongamano la kuzitambua fursa zilizopo ili kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ambazo pia zitawanufaisha vijana. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Naam, na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa.
Uhali gani mtazamaji, huu ni utabiri wa hali ya hewa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu, na mimi naitwa Rajab Mbogo. Usiku wa leo tunatarajia maeneo ya mikoa ya kanda ya Ziwa pamoja na mikoa ya magharibi kuwa na ngurumo za radi kwa usiku mzima wa leo, ilhali katika maeneo ya Sumbawanga, Singida, Dodoma pamoja na nyanda za juu kusini, hii ikiwa ni mkoa wa Iringa, Mbeya pamoja na maeneo ya Songea ukitarajiwa kuwa na mvua. Maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu, hii ikiwa ni mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na mikoa ya pwani ya kaskazini, pwani ya kusini pamoja na mkoa wa Morogoro inatarajiwa kuwa ni maeneo ya ukavu. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kaskazini.
Kunatarajiwa kuwa na vipindi vifupi vya upepo mkali unaozidi hadi kilomita 40 kwa saa na mawimbi kufikia hadi mita 2. Hivyo wakazi wa maeneo ya pwani wachukua hatua stahiki kuweza kujiepusha na madhara yanayoweza kusababishwa na upepo huo mkubwa. Hapo kesho tunatarajia maeneo ya pwani ya kaskazini kuwa ni makavu yakiwa na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kuwa ni nyuzi joto 32 katika jiji la Tanga, Dar es Salaam pamoja na kisiwa cha Unguja. Vile vile kunatarajiwa kuwa na joto la kiwango hicho. Hali ya ukavu pia inatarajiwa katika mikoa ya Manyara, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Arusha, na huku kukiwa na vipindi virefu vya jua. Katika mikoa ya kanda ya ziwa kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua kwa ukanda huu wote, hii ikiwa ni mkoa wa Kagera, Mwanza, Shinyanga pamoja na mkoa wa Mara. Hali hiyo pia inatarajiwa magharibi katika mikoa ya magharibi mwa nchi yetu, hii ikiwa ni mkoa wa Kigoma, Tabora pamoja na maeneo ya Sumbawanga. Kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua kwa baadhi ya maeneo. Huku mkoa wa Singida pamoja na Dodoma pia kukitarajiwa kuwa na mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, ilhali katika mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa ni pakavu na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33. Hali ya mvua itakayoambatana na ngurumo za radi pia inatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Mbeya na Iringa. Hali kadhalika na hapa katika maeneo ya Songea kunatarajiwa pia kuwa na hali ya mvua itakayoambatana na ngurumo za radi. Tumalizie utabiri wetu kwa kuiangalia pwani ya kusini, Lindi pamoja na Mtwara. Maeneo haya kunatarajiwa kuwa na mvua na vipindi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikifikia nyuzi joto 31 na kiwango cha chini katika mkoa wa Mtwara kufikia nyuzi joto 24. Ni hayo tu kwa usiku wa leo katika hali ya hewa. Hadi wakati mwingine, naitwa Rajab Mbogo na nikutakie usiku mwema.
Na taarifa hiyo ya utabiri wa hali ya hewa ndio inatukamilishia taarifa yetu ya habari, lakini kabla hatuja kuacha tupate muhtasari wa habari. Watanzania washerehekea Christmas wakitakiwa kulipa kodi.
Gesù nei volti dei bambini siriani.
Ujumbe wa Christmas wa Papa Francis wasisitiza kusitisha umwagaji damu.
Wasipoondoka tarehe 1, sisi tutawaondosha kwa nguvu.
Wafugaji hatarini kunyang'anywa vitalu wakishindwa kuvilipia.
Lakini hajaanza hata kuuza chochote, anasema kwamba mimi nataka kufanya biashara.
Na vijana watakiwa kuacha kubweteka na kuisubiri serikali pekee. Basi hatuna la ziada kutoka hapa Azam News. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Azam News, jina langu ni Rehema Salim. Saa 2:30 mtakuwa naye Hashim Ibwe kwa ajili ya Mshike Mshike Viwanjani.